Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo ni dabi ya ngao ya jamii, na moja kwa moja tupo katika tawi la Tandale Kidali Asilia. Nipo hapa na wadau wanachama wa tawi hili, kama ambavyo unawaona tumejikusanya kwa pamoja hapa tupata mawili matatu. Eh bwana, kwaje?
Poa, mambo vipi mzee?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Kide.
Leo mnaenda kukutana na watani wenu wa jadi na hii ni mechi ya ufunguzi kuelekea katika msimu mpya. Labda huu mchezo unauonaje?
Mchezo kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuna timu nzuri na naamini moja kwa moja tunaenda kupata matokeo yaliyokuwa mazuri pia.
Na wapinzani wenu pia mimi yaani unawaonaje, hawajajiandaa au ni vipi?
Wapinzani wetu wamejiandaa, ila isipokuwa tu kwamba maandalizi yao tofauti na sisi, kwa sababu nikiangalia wapinzani wetu, wachezaji ambao mimi naona kabisa wanaweza kutusumbua, labda pengine ni wachezaji ambao walitoka nao msimu uliopita, lakini ingizo lipya kwa upande wa wao naona ni wachezaji ambao wa kawaida sana, kiasi kwamba sioni mtu ambaye kwa safu yetu ya ulinzi pale mbele atatusumbua. Na hiyo ni timu ya kawaida sana kwa msimu huu tunaoenda nao.
Eh bwana, kwaje?
Fresh kwema.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Emmanuel James.
Wewe uko pamoja na mwenzako hapa kusema kwamba usajili mpya wa Simba hautosumbua katika safu ya ulinzi.
Wala sioni chochote pale.
Kwa nini?
Hakuna timu ya kutusumbua pale. Yale kwa yule babu wenyangu? Kuna. Yaani maumivu yale yale alifurahia alipotoka Kisinda, lakini kuna mtoto anaitwa Moroko pale. Mambo yako pale pale. Yaani hakuna jipya pale. Au viungo akina Mkude msimu huu hawajacheza hata kucheza. Wala. Yaani hakuna jipya.
Eh bwana, kwaje?
Safi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Beneke.
Simba wana maingizo mapya kama wakina Peter Banda, wakina Duncan Nyoni, wakina Sako. Unahisi wanaweza katamba katika game hii?
Wale wana uwezo wa kutamba.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tuna viungo bora. Viungo bora Tanzania hapa kuna Faisal Toto Fei. Kuna Bangala pale. Sio masiala. Yaani pale hawasumbui, yani hawasumbui kabisa. Wale timu sasa hivi hawana. Wajiandae wakae.
Bwana, bado tunaendelea kupata mawili matatu na hapa namkuta mtu hapa amekula uzi wake kabisa wa Yanga kama ambavyo unamuona. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Diwani, wewe kupenda niite Kidali.
Kidali.
Yeah.
Wewe umechukua kabisa jina la tawi.
Yani ndio nimebeba jina la tawi hapa.
Unahisi labda leo nani ambaye anaweza kaamua mchezo katika timu yenu?
Katika timu yetu wapo pale, yupo Mukoko, yupo Faisal Salum ataamua mchezo.
Mukoko leo anakosekana. Ataamua mchezo. Na unaweza ukasema labda anaweza kabatwa na viungo wa Simba?
Hamna kiungo ambaye atakayembana pale. Hamna.
Kaka, anakuaje?
Aisee, poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sefu Salumu almaarufu Sefu Kidali, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kidali.
Okay. Mwenyekiti, sasa wewe labda leo kuna mshamsha gani kuelekea katika mchezo wenyewe husika? Maana mpaka sasa hivi saa 4 lakini kunaonekana bado kumepoa.
Kwanza sisi tumejiandaa vya kutosha. Unajua sisi ni sio tawi tu tunaenda uwanjani kukaa, bali ni tawi la hamasa. Tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo ikishafika saa 7 hapa chuma inang'oka, tunaenda kupeleka hamasa uwanjani.
Shukrani sana.
Asante, karibu.
Ustaz, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Saidi maarufu kwa jina la Stone Kilwa, mwana Kidali asilia. Kuelekea mchezo wa leo wa dabi, mimi nawaomba tu wana Yanga wote kokote walipo wajitokeze kwa wingi, waje uwanjani, na ambao watashindwa kufika uwanjani basi wakae kwenye TV, kwenye vibanda umiza au majumbani kwao, wataangalia mchezo mzuri. Timu yetu pale katikati leo tutamkosa Mukoko Tonombe, lakini akijaribika kitu tutakuwa na mtu wa kuitwa Enock Bangala, atatoka namba 6, namba 8 atasogea Lydia Ucho, juu yake atakuwa Feitoto. Huku pembeni kama kawaida namba 3 anaenda Kibwana Shomari, namba 2 Juma Shabani, kule juu yake anakaa Jesus Moloko, juu ya huku anakaa Yakuba. Wao mie tu pale mbele kuna Makambo.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hawa ni wanachama mashabiki wa Yanga wanaounda tawi la Kidali Asilia kutoka Tandale. Ulikuwa nami Thomas Ngitu, asante.